Na nafikiria hapo ndio nitaanza, Lilian, kwa sababu vile ambavyo ulitangulia kwa kutueleza, iwapo una swali uliza, sio ndio wakifika pale kesho upate kujua nini ambacho kinaendelea.
Naam.
Kuna mmoja ameuliza, mbona hizi kaunti 12 peke yake, mbona hampeani katika kaunti zote?
Nikikumbuka mwaka wa 2016 tulipatiana Kenya yote. Na vile tumesema hii ni mikakati tunaweka kwa ajili ya vile virusi tulipata Eastleigh. Lakini huenda mwishoni mwa mwaka huu huenda tukafanya pia kampeni ya nchi yote ili kuhakikisha kwamba tumefikia kila mtoto. Kwa ajili tukiangalia kwenye hizi kaunti 12 tunafikia watoto zaidi ya milioni 2. Na hii ni mikakati ambayo imefanywa kwa upesi, ni kama ile tunasema it was emergency. Kwa hivyo tutaangalia ni mikakati gani tena zaidi hapo tunaweza fanya. Na vile tumesema tunaangalia yale maeneo ambayo yako kwa hatari, na hapo ndio tunaanzia kwanza.
Uko na iwapo ni mimi naishi kaunti nyingine kando na hizi 12, naweza itisha mtoto wangu apewe?
Ukija kama utakuwa umefika Nairobi utapata, ama kwenye zile kaunti.
Naam.
Pia tumepata kuona kwamba kuna wazazi ambao wamekuja kujua umuhimu wa hizi campaign na umuhimu wa mtoto kupata kaunti. Tuseme hizi chanjo, tuseme kama vile juzi tulikuwa tunapatiana Nairobi, utapata mtu akiambua ameingia na ameingia na mtoto wake kwa ajili anasema Nairobi wanafanya ili yule mtoto apate. Ama kama pande ile ya Lang'ata utapata mtu wa Rongai ambaye yuko Kajiado anaingiza mtoto anapata chanjo kisha anarudi kwake. Ama sehemu za Machakos kama Mlolongo, Athi River, mtu anakuja tu na mtoto ili apate kwa ajili ashajua umuhimu.
Na hakuna malipo ambayo yanatozwa, ni bure.
Hakuna malipo, tunapatiana.
Na kuna mmoja ameuliza, hello, mimi ni Gideon Cheruiyot nikiwa Chemelil Hotel. Nauliza hii dawa inasaidia nini kwa mwili ya mtu? Labda hilo niliweke pamoja na lile ambalo tumelisoma kabla ya kwenda mapumzikoni la Enoch Lekelema akiwa Loitoktok. Anauliza ni ipi hatari, ni type 1 au ni type 2?
Vile nitasema ni kwamba polio type 1, 2 na 3 zote zinaweza sababisha maafa ambayo yote ni hayana tofauti kutoka ile nyingine. Ni vile tu polio ikikupata iwe ni ya type 1, 2 ama 3 bado utapooza. Hakuna moja tutasema kwamba hii ndio iko zaidi ya ile ingine, lakini vile nimesema type 2 imeenda ikipungua katika uso wa dunia. Sasa tumebaki tu na mikakati ya type 1 na 3 ndio inaonekana sana. Lakini vile sasa tumepata ile type 2, basi tutaangalia ni mikakati gani pia tutaweza kufanya. Na mtu akipatiwa ile chanjo ndio anapata kinga. Kwa hivyo ni vizuri yule mtu ambaye anajua mtoto wake bado ni mchanga, sababu vile nilisema awali, ukizaliwa una kinga. Ni vizuri yule mtoto aende kwa clinic apate ile chanjo ndio astamili kinga yake kwenye mwili.
Ni vizuri umesema hilo kwa sababu kuna mmoja hapa sijui kama nitapata, ameuliza kama mtoto wake wa miaka 6 anaweza kupewa.
Katika hii campaign ama campaign zetu ambazo tunafanya za chanjo, hasa tunaangalia watoto wako chini ya miaka 5.
Naam.
Kwa hivyo mtoto akishapatiwa, ukiangalia zile chanjo huishia kama na ile ukambi ya pili, measles 2, na mtoto anapatiwa akiwa miezi 18, yani mwaka mmoja na nusu. Kutoka hapo basi tunapatia mwili nafasi ya kuanzia kutengeneza ile kinga. Kwa hivyo hii tunapatiana kwa wakati wa campaign ni boost. Ni ile tu kuhamasisha mwili kama alikuwa na upungufu hajatengeneza ile kinga ya kutosha, ili mwili uendelee kutengeneza ile kinga. Kwa hivyo kama mtoto amefikisha leo birthday yake ya miaka 5, kesho atampi.
Na naona
Lakini yule atafikisha kesho kutwa miaka 5, chini ya miaka 5.
miaka 5 au miaka 6. Oh.